Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Tuwakaribisha kwa mara nyingine katika darsa zetu za kila Jumamosi na Jumapili zinazofungamana na ibada yetu hii ambayo insha Allah tunaokusudia kwenda kuitekeleza, nao ni ibada ya hija mwaka huu. Tumuomba Mwenyezi Mungu atusahilishie na aisahilishe safari hii na awahifadhi wale ambao tutakaowawacha wakati tutakapokuwa katika safari ile, na kila mhujaji. Wiki hii ni wiki ya mwisho. Wiki hii ni wiki ya mwisho. Subiri kidogo. Wiki hii ni wiki ya mwisho ya Jumamosi na kesho Jumapili, kwa sababu insha Allah safari yetu itakuwa siku ya Ijumaa inayokuja biidhnillahi tarehe 11. Tutaondoka hapa mida ya kuanzia wakati wa asri. Confirmation tutapata Jumatatu, na Nairobi ndege yetu itakuwa ni yenye kuondoka saa 2 na shirika la Kenya Airways, tukielekea moja kwa moja mpaka Jeddah. Tutarajia kwamba inshallah mida ya saa 6 usiku tutakuwa tumeshafika katika mji wa Jeddah tukijaliwa, endapo patakapokuwa hapana mabadiliko yoyote, na nataraji kwa uwezo wa Allah hakutokuwa na mabadiliko yoyote, ndivyo program itakavyokuwa. Alafu baada ya hapo tutakuwa sisi ni wenye kuendelea na program zetu. Kwa siku ya leo tuliwaeleza katika wiki iliyopita, kama makumbuka, baina ya Jumamosi na Jumapili tutakuwa na darsa ambayo muhimu sana yenye kufungamana na masala ya kiafya na kisiha wakati tutakapokuwa katika sehemu za kule. Kwa sababu ya kwamba twenda katika mkusanyiko wa watu wengi sana, watu milioni 4 na watu milioni 5, watu wa katika miji mbalimbali, sehemu mbalimbali, kila mmoja ankuja ana yake. Kuna wazima na kuna wagonjwa, na Mwenyezi Mungu tutaraji ndio mwenye kutuhifadhi na ndiye atakayetuhifadhi inshallah. Lakini kuna baadhi ya mambo kisiha lazima tuwe nayo, na ndiyo ya kwamba tukawa hapa tuko na ndugu yetu daktari wetu ambaye wengi mwamjua, naye ni Dr. Ashraf, ambaye insha Allah mwaka huu tutakuwa naye katika safari hii ya hija, ingawa tutakuwa katika sehemu mbalimbali au katika pengine mtaa au nyumba kando na sisi, lakini ni daktari wetu na tuko naye kwa muda wa miaka mingi na tushawahi kusafiri naye katika shughuli kama hii. Lakini pamoja na hayo, insha Allah tutakuwa naye na lolote litakalotokea, yani la ugonjwa, la matatizo ya kiafya, insha Allah tutarajia kwamba atakuwa na sisi katika Makka, atakuwa na sisi tukiwa Mina, na atakuwa na sisi tutakapokuwa katika sehemu za Madina insha Allah. Kwa hivyo siku hii ya leo ndugu yetu Dr. Ashraf, Allah amuhifadhi, atakuwa na sisi katika kutueleza mambo muhimu yanayofungamana na kiafya. Na afya ni jambo ambalo ni neema Mwenyezi Mungu alotupa sisi. Kwa hivyo lazima kwamba tuhifadhi afya yetu, na haina maana ya kwamba darasa yetu tutaikata. Ikiwa wakati utakuwa mrefu, insha Allah darasa letu la mwisho tutakuwa nalo kesho, na litakuwa ni darasa ambalo ni muhimu, na sote tujitahidi ya kwamba kuhudhuria ili kuja kukamilisha yale ambayo tuliokuwa tumeyaweka kueleza katika program ya durusi zetu. Kwa hivyo nafasi hii insha Allah leo twampa ndugu yetu Dr. Ashraf, ndiye atakayepeleka kutueleza masala mbalimbali kuhusu mambo yanayofungamana na kisiha, na pengine kina mama nyinyi mtakuwa na masala mengi pia ya kuuliza.
Mtauliza na insha Allah yeye atakuwa kwa hapa kujibu. Bila kupoteza wakati, insha Allah tutamkaribisha daktari wetu, ndugu yetu Dr. Ashraf, ili aendelee na taujihati zake na saha zake na mwongozo wake ambao alikuwa ameukusudia kuja kutupa sisi na kutunasihi wakati tutakapokuwa katika safari kama ile. Falyatafaddal mashkuran majura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nashukuru maratib wa Masjid Mazrui kwa kunialika tena msikiti huu ambao najifakhiri kuwa katika maratibu wa msikiti huu na kuwa katika sehemu ya msikiti huu. Tumewahi kuja kuzungumza mara kadhaa nafikiri kuhusiana na afya, lakini leo tumekuja kwa ajili ya ualishi ambao Sheikh Naaman amenialika jana nije nizungumzie kuhusu haji na afya. Nami nimeona ni muhimu kwa ule uchache wa ilmu tuliopewa tuelezeane yale ambayo tutakaojaliwa. Naam, kulingana na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Makusudio ya kutaja hii aya ni kuhusiana na neno la Mwenyezi Mungu kuwa katika kufanyika kwa haji lazima kuwe na uwezo wa kufanywa ile haji. Na uwezo sio kwa njia ya pesa peke yake, bali ni kwa njia ya afya pia. Kwa hivyo katika haji tunagawanya watu sehemu tatu kwa njia ya uwezo wa kiafya. Sehemu ya kwanza ni wale ambao ni watu wazima wenye afya, hawana shida yoyote, kwa wao ni sahali na ni jambo la rahisi, na ni watu ambao hawana shida ya kuenda haji. Kigawanyo cha pili ni watu ambao ni wagonjwa ambao ni taaban, ambao kuna tabu pengine ama taklifu ya watu kama hao kwenda haji. Mfano wa watu kama hao pengine ni mtu ambaye ana ugonjwa wa kifua kikuu. Tuseme mtu ana TB na iko kwenye active form. Active form inamaanisha kuwa mtu ana ugonjwa wa TB na katika ile stage aliyoko yeye ni katika ile hali ambayo anaweza kuambukiza mtu. Akikohoa anaweza kutoa matone matone ya mate ambayo yanaweza kuambukiza, na kule kuambukiza kama vile alivyotangulia Sheikh langu kusema, Sheikh Naaman, ni watu milioni 4 ambao wametoka sehemu tofauti tofauti za dunia. Kwa hivyo kila mmoja anaweza kuambukizwa, na kila aliyeambukizwa anaweza kupeleka ule ugonjwa nchi aliyotoka, na magonjwa yakaenea na yakaleta athari kubwa. Kwa hivyo mfano wa kwanza wa mtu ambaye, na haya ni maoni yangu japokuwa nimesoma kidogo kwengine, lakini wale ambao itakuwa ni taklifu kwenda ni mtu ambaye ana ugonjwa kama aina ya hiyo, ama ugonjwa ambao wa kuambukizana pengine kama Ebola, ambayo mtu pengine anaweza kuambukiza wenzake. Kwa hivyo ni magonjwa ambayo ni muhimu watu wayajue na wazuiliwe ili wasiende wakaleta madhara, sio kwa wao peke yao, bali kwa watu wengi na watu wingi zaidi na zaidi. Katika wale ambao watu ambao hali zao ni taabani sana, ni mtu pengine yuko ana saratani, ana kansa, na ile kansa pengine imeenea na hali yake ni mgonjwa sana. Mtu kama yule pia itakuwa ni taklifu Kiupande wa matibabu kwenda haji, maana itakuwa ni uzito kwake yeye na ni uzito kwa wale wanaomchukua na kwa uzito kwa watu wengi sana, kulingana na vile kuwa haji ni mahali ambapo sio rahisi tu mtu kwenda na kufanya ibada ya haji. Vile vile katika watu ambao ni shida kiafya kwenda haji ni watu ambao akili zao sio sawa. Mtu mgonjwa ambaye pengine akili yake haiko timamu, pengine tuseme, tutasema neno kama mwandazimu, mtu ambaye hana akili, na sijui kisheria kidini, lakini kiupande wa kitabibu itakuwa ni shida mtu kama huyo kufanya ibada na kuleta kumfuatiliza. Kwa vile kuna mashehe hapa tofauti tofauti, nafikiri ikiwa mahali nimekosea kosea najua nitarekebishwa. Kwa hivyo mwisho kuna makosa yote watafafanua upande wa kidini. Sasa kuna watu katikati, kuna wale ambao ni wagonjwa taaban, ambao hali zao si mzuri kulingana na kiutabibu kwenda haji. Kuna na wale ambao ni wazima, hawana shida, hawana ugonjwa, hali zao mzuri, wao ni sahali kwenda haji. Katikati yao kuna watu ambao ni wagonjwa wagonjwa, yaani ni wagonjwa lakini wanaweza kusaidika na wakaweza kwenda haji. Mfano tuseme mtu ana ugonjwa wa sukari, pengine ana ugonjwa wa presha, ugonjwa ambao akisaidika upande wa matibabu, akisaidiwa namna ya kujichunga, kutumia madawa yake, kufuatiliza vyakula vyake, anaweza kufanya haji na asiwe na shida yoyote. Wagonjwa wenye presha, hata tuseme mgonjwa ana moyo, lakini hali yake akitumia dawa haitomsumbua yeye kufanya ibada, na pengine kutakuwa na watu ambao watamwangalia kiafya na atafuatilizwa. Kwa hivyo mtu kama yule anaweza kufanya ibada ya haji na kwa njia ya kusaidiwa. Usaidizi sio tu wa dawa, usaidizi sio tu wa chakula, bali pia inaweza kuwa usaidizi wa kupewa kigari cha kutembelea, wheelchair, akasaidiwa pengine. Unajua tawaf pale, sa'i ni muda mrefu, pengine ni masaa mawili utafanya tawaf ama sa'i. Kwa hivyo pengine atahitajia usaidizi, na usaidizi kama ule ni usaidizi ambao unaopatikana na anaweza kusaidiwa akafanya ibada yake na ikakamilika. Kwa hivyo hivi ni vigawanyo vitatu ambavyo nimeviona ni muhimu tuelezane, na vigawanyo kama hivi itawezekana tu ikiwa wale mahujaji ama wale ambao wana nia ya kwenda haji wataonekana na daktari aangaliwe, na wakisha kuangaliwa ndio watawekwa kwenye kiwango, huyu yuko kwenye class gani na anafaa kwenda haji ama hafai, ama anafaa lakini kwa njia ya kusaidiwa. Ndio maana nimeweka mimi taratibu ya medical report for pilgrims. Samahani, nimeandika hizi makaratasi yote kwa lugha ya Kiingereza, lakini nafikiri wengi wetu tutafahamu. Ile kurasa moja peke yake utakuta kuwa mtu kabla ya kwenda haji ingekuwa mzuri anajaza form kama hii, inaeleza jina lake, umri wake, magonjwa anayougua. Atasema pale, mimi naugua ugonjwa wa sukari, mimi naugua ugonjwa wa pressure, ama mimi naugua ugonjwa wa arthritis, madawa ninayotumia ni haya, haya na haya, dawa fulani hazinifai, dawa fulani zinanifaa, chakula fulani kinanifaa, chakula fulani hakifai, ili ipate kusaidika wakati ikitokezea emergency, inakuwa sahali kumsaidia mtu kama huyo. Nikikumbuka mwaka wa 2006 ambapo nilikuwa ni hija yangu ya kwanza nilipoenda, tulipokuwa tumetoka Arafa tunaenda tulipokuwa tumetoka Muzdalifa tunaenda Mina kwenda Jamarat, tulikwenda kupumzika Mina. Wakati nimepumzika kidogo nikaitwa, kuna mama ameanguka amekosa fahamu. Kwenda kumwangalia mama alikuwa yuko in coma, kumaanisha kuwa alikuwa hana fahamu, na hata ukamjaribu kumshtua kwa njia ya nguvu pia haamki. Katika wale walioko karibu nikawauliza, huyu mama anaugua ugonjwa gani, ako na shida gani tangu zamani, ako na pressure pengine, ako na moyo, kuna mtu yoyote anajua? Hakuna mtu alikuwa na habari yake yoyote. Watu walikuwa wanajua jina lake, watu wanamjua anaishi wapi, watu wanamjua amekuja na umri gani, lakini hakuna mtu aliyekuwa na Rekodi yoyote. Sasa inakuwa shida kubwa sana mtu kama huyo kusaidika. Lakini lao kungekuwa na file pale pale, yule mama ameanguka, ile faili inafunguliwa, ama pengine ana karatasi yake pale pale inaangaliwa, huyu mgonjwa ana ugonjwa wa sukari, ama ana pressure, ama ana moyo, ama ana pumu, ama shida yoyote, inakuwa kidogo sahali kusaidika. Sasa yule mama ikabidi tuitishe ambulance tumpeleke hospitali. Ukifika hospitali utamwambia nini daktari? Hujui kitu chochote cha yule mgonjwa. Inakuwa ni aibu, inakuwa ni kupoteza muda mrefu, na yule mama maskini alifariki kwenye ile haji. Tuna imani kwa Mungu atamweka peponi na amekufa kwenye na ihram yake na alikuwa ni haji. Lakini shida iliyoko ni kuwa sisi hatujitayarishi vizuri katika matayarisho yetu ya kwenda haji. Kwa hivyo mimi tangu wakati huo ndio nikaona kuna umuhimu wa kuwa na karatasi kama hii, na nimeitengeneza hii karatasi miaka mingi, na kuna baadhi za misafara wametanguliza kufanya, na nawaomba na nyinyi pia mshirikiane mufanye. Kuna vitu muhimu ambavyo vitajazwa. Kuna kitu kama kupima macho hapa. Katika kupima macho, pengine wajua watu wengine hata hawajui kama hawaoni vizuri. Nitawapa mfano. Siku moja tulikuwa na rafiki yangu mmoja, alikuwa umri wake mkubwa kidogo, na ilikuwa ile miaka tunaenda sinema, miaka ya zamani. Sheikh Ismail asema ni miaka ya jahilia. Sasa sisi kila siku tunaenda sinema, yani weekend waangalia, watoka, twaenda, twazungumza habari nini. Siku hiyo yule mzee akaenda akapimwa macho, akaangaliwa, akapewa miwani, akavaa miwani. Tukaenda sinema siku hiyo. Sasa akivaa ile miwani, akiangalia, kageuka, akasema, nyinyi kila siku maona hivi? Ambaye kwani nasema, mimi nilikuwa kumbe sioni kitu bana. Kumbe yeye alikuwa maskini, macho yake alikuwa hayaoni. Sasa ndio ameona, ndio aona, kumbe watu wameona vitu vizuri sana. Mimi nilikuwa sioni wakati wote. Sasa shida ya macho mtu pengine aweza kuwa, unajua kule Maka na Madina kupotea ni kitu cha kawaida. Kupotea ni kitu cha kawaida. Sasa ikiwa huoni vizuri, pengine mwenzako yuko pale mbele kidogo, lakini macho yako hayaoni, pengine una shida ya macho, sasa utapata shida zaidi. Kwa hivyo ni mzuri watu wapimwe pia macho, waangaliwe, ionekane, pengine kama una shida usaidiwe, ukienda utaona vizuri. Na vitu vingine tutakuja kueleza kuhusiana na kupotea na nini. Ni muhimu watu wote watakaoondoka wawe na mobile. Sheikh Naaman, kila mmoja abebe mobile yake. Ikifika kule airport, kila mtu awekewe sim card yake, kisha save namba za wenzako. Wakati umepotea, mara nyingine hata ukupotea, pengine mumepishana pishana tu, mimi nimebaki nyuma, ama niko hapa, ama niko karibu na duka fulani, njooni munichukue, ama tangulieni, mimi naja nabakia msikitini. Uwe na mobile yako na chaja yako. Mahali umekwama na charge wewe. Na uzuri kule kila mahali wameweka mahali pa kucharge mobile, mahali pa kuosha, mahali pa kuoga, mahali pa kutawadha. Kwa hivyo hizi vitu viko, na mashallah serikali ya Saudia wamefanya mambo mingi mazuri mazuri huko. Mavyakula mtakula kila mahali. Kwa hivyo tujitayarishe tu upande wetu. Kwa hivyo hiyo ni kitu cha kwanza, ni hiyo medical form. Sasa kuna kitu kimoja ambacho mimi naona tunataka tu improve. Na Sheikh Naaman, nafurahi kuwa umetangulia mapema kufunza, na ni jambo zuri. Wenzetu wako mbali zaidi. Nikisema wenzetu, wajua wale waliokuja nyuma yetu ndio wenzetu, wale wako Ulaya na Amerika, ambao wao sisi tumewatangulia kidini, wao wamekuja nyuma, lakini wao wamepiga hatua zaidi ya kwa mipangilio. Wao nilivyojua mimi miezi 3 kwa uchache, lakini miezi 6 kabla, kila mtu anayekwenda haji ashajijua, ashajitambulisha, ashatambulikana. Katika hiyo miezi 6 anafanyishwa training ya kwenda haji. Training inakuja kwa imamu, Unakuja kwa imamu, imamu wako anajua ile curriculum ya yule haji atakayopitia. Utafundishwa hizi kama vile alivyokuwa akifundisha aina za haji, tamattu'i, ifradi, qiran, unaelezewa wewe utaenda haji gani, utafundishwa pengine mambo ya kuvaa ihram, mambo ya kufanya tawaf kama vile tulivyoonyeshwa, sa'i vile inavyofanywa, kila kitu yule imamu kazi yake anakufundisha. Kisha unapelekwa kwa training ya aerobics exercise. Jamaa anakupeleka stadium bana. Naanza round moja, kama uwezi piga jogging pole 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 pole. Pole pole unaenda round mbili, round tatu. Yaani kwa muda wa miezi mitatu wewe unafanyishwa training. Kila ukimaliza session moja una sign certified. Sign certified, napigwa stamp pale. Session ya tatu pengine unapelekwa kwa daktari. Anakufanyia medical check up, anakuwa evaluate, anakuangalia huyu jamaa fitness yake yuko sawa, mahali anahitajia usaidizi anasaidiwa, madawa yake, anaelezewa haji vipi. Ukienda Maka kule wajua utakula nyama nyama nyingi na wewe una gout, kwa hivyo utafanya mpangilio gani? Kama unaenda Madina wewe uko na mashida ya mafigofigo, Kwa hivyo kunywa maji mingi, tumia, fanya hivi. Hali ya anga kule temperature ziko very high, utafanya vipi ili ku manage such condition? Kama vijana wale wadogo wadogo wataka kutembea kutoka Mina, kutoka Maka mpaka Mina mpaka Arafa, mtajitayarisha vipi na weather iko hivi, njia gani utafanya ili utamanage mambo kama hayo. Kutoka hapo pengine unapelekwa kwa counseling. Unajua watu wengine kama sisi tumezoea wife wife saa yote bana, wife atanipangia nguo, wife atani. Sasa hayuko wife, utafanya vipi, utasurvive vipi? Watoto hawako, pengine uko bored kule, sasa unaanza kulialia, huzunika. Utapewa counseling session zile, utaelezewa namna ya kudeal zile fadhila utakazopata kule. Unaambiwa bana, ukiswali haram pale utapata 100,000 reward, si ndio? Kwa hivyo vumilia kidogo, utapata ujira mkubwa kupitia. Unajua kuna watu kama workaholics wale, Unajua workaholics? Workaholics ni watu ambao wanapenda kazi zao sana. Akitoka kazini tu dakika 5 moyo wake ushaanza kupiga haraka, amekosa mahali. Akikosa siku moja kazini huwa ashakuwa mgonjwa. Sasa wale watu wanahitajia nini? Counseling, waelezee namna ya kumanage. Ni kama mtu addict tu. Mtu amezoea masigara, unaona ukienda haji kule saa yote anataka kuvuta sigara. Mpaka kule maskini watu wengine wanavuta vuta. Kwa hivyo wanafunzwa vitu kama hivyo. So by the time akimaliza hizo section zote hizo amesainiwa sasa approved. Huyu jamaa anaweza kwenda haji. Ameshakuwa trained. Hapa kwetu mimi naona mtu jana amepeana passport. Anataka kwenda haji. Hajui kitu chochote kabisa. Fresh green. Mwingine tulienda naye haji. Kavaa ihram bana. Toka hapa na anaenda mwanzo anashukia Madina. Sasa ambiwa wewe bana, ya akhi, haina haja kuvaa, wewe unaenda Madina. Sasa mimi naenda haji. Aambiwa bado hujaanza haji, utaanza haji ukienda Maka. Mimi naenda haji mpaka nivae ihram. Sasa ameshikilia anavaa ihram, ameenda Madina, amekaa sijui siku ngapi. Vitu kama hivi ni muhimu, mtu akiwa amefunzwa hawezi kupoteza mambo kama haya. Kwa hivyo matayarisho ni muhimu kwa ajili ukienda Maka kuna matembezi marefu. Unajua hapa pengine wewe waishi hapa chini Kibokoni, msikiti uko hapa karibu, ama Makadara pale msikiti uko karibu, ama Ganjoni, kila msikiti dakika 2 ushafika ushaingia. Kule pengine itabidi utembee dakika 20, 25, 30. Na kule kutembea kwake sio kama watembea hapa Kibokoni, watembea peke yako ile. Kule zahma kila mahali, watu wamejazana, watu wanaenda pamoja. Jua kali, temperature pengine ni ngapi? 45, pengine 47.
47, 45.
Hatujazoea temperature hizo, Na unajua huku tumezoea kubeba mwavuli siku za mvua, si ndio? Jua likiwa kali waweza beba mwavuli. Utaona aibu, lakini kule hakuna mtu akujua, hata ukibeba mwavuli hakuna mtu atakuuliza. Kwa hivyo jua kali lazima ubebe mwavuli. Mimi nitakuuliza mwavuli rangi gani utabeba kwa ajili ya joto?
Nyeupe, si ndio? Kwa nini nyeusi? Kwa nini si nyeusi? Nyeusi na absorb. Kwa hivyo nabeba mwavuli mweupe. Kwa hivyo lazima tujitayarishe. Najua muda imeisha sasa, lakini ukiweza anza kidogo kidogo, fanya walking zaidi. Badala ya kuwa watembea dakika 15. Mwanzo shida yetu kubwa unajua nini hapa? Shida yetu kubwa ni tuktuk. Kwa vile nimelipa shilingi 100 mpaka nipeleke mlangoni pale. Si ndio? Akinishukisha barabara ya pili pale nitamwambia amenidhulumu bana. Ende pale. Pale ile geti yangu, na geti itafunguliwa kama taingia ndani. Zamani Kibokoni wajua walikuwa hakuna tuktuk, hakuna matatu, kwa hivyo walikuwa wakitembea sana zamani. Mpaka ende posta. Siku hizi tuktuk bana. Chap chap. Kwa hivyo matayarisho yahitajika kwa upande wa exercise, mazoezi, kwa upande wa madawa. Wajua pengine utaenda kule ni mwanamke anataka kutumia dawa ili apate kufanya ibada yake vizuri. Unajua ikifika wakati wa tawafu lifadha huwezi kusema wiki nyingine nitakwenda fanya, acha nimalize damu. Na maana nitakwambia ndege yaondoka bana, nitakuacha. Kwa hivyo lazima upewe dawa, ufundishwe namna ya kutumia, ujue dawa gani nyingine watumia, daktari ajue drug interactions hapo, akueleze namna ama dawa ambayo itakufaa utumie bila ya wasiwasi. Jambo la muhimu na ambalo tumelidharau kabisa ni vaccination. Chanjo ni ngapi watu watakana wapewe? Chanjo 4 ama 1 ama 2, 6. Wangapi wampata chanjo 2 at least? Wangapi wamedungwa chanjo 2 katika sisi? At least 2. Wangapi wampata 1? Okay, mimi nauliza, nani ajua chanjo nini? Chanjo maana yake nini? Wacha niwafundishe. Chanjo, unaona ugonjwa wa TB unaambukizwa kwa njia ya makohozi. Na hizi ni bakteria. Bakteria ni viini ambavyo havionekani mpaka kwa microscope. Na hizo bakteria zinaitwa Mycobacterium tuberculosis. MTB, Mycobacterium tuberculosis. Hizi wakati mtu ana TB akikohoa na wewe ukawa karibu naye ukavuta ile hewa aliyokohoa, wewe una uwezekano wa kuipata. Kawaida ya ugonjwa ukiingia, mwili wako una fight. Kuna chembe chembe za damu zinaitwa white cells ambazo kazi zake ni kupigana na ule ugonjwa. Umenielewa? Katika damu kuna aina mbili, aina tatu za chembe chembe. White cells ndio muhimu kwetu sisi, kuna red cells na kuna platelets. Lakini white cells ndio zenye kupambana. Sasa wakati zikipambana, zikipambana, zikishinda, ule ugonjwa unaisha. Zikishindwa, ugonjwa unatokezea. Kwa vile umepata mtu ambaye ana TB na iko active, kwa nguvu yake iko nyingi, kuna uwezekano mkubwa wa wewe kuugua TB. Lakini wasemaje, tukichukua zile TB bakteria za yule mgonjwa, tukazichoma, tukaziuaua, tukabakisha katika 100% yake, tumebakisha 1%. Katika 100% tumebakisha 1% peke yake. Mwili wako uwezekano ni kuwa utapambana, utaimaliza na utadevelop resistance. Mfano ni hivi. Kuna maadui wameingia mahali, hamuwajui nguvu zao, si ndio? Mmetuma watu, mmejua hawa vifaru vao viko hivi, mapanga yao yako hivi, njia ya kupambana nao ni kuweka anti this, anti that, mmewawekea. Mmechukua muda lakini mpaka mkapata, mpaka mkawapiga, lakini mmeumia sana. Lakini tayari mshaweka memory cells kuwa hawa jamaa vifaa vao ni hivi, na wakija sisi tuko tayari namna hii, tutapambana nao. Hatuzungumzie habari ya Al-Shabaab. Nazungumza habari ya mwili wa binadamu. Sasa mwili wa binadamu pia una react namna hiyo hiyo. Wakati kisha kupambana inaweka cells zinaitwa memory cells ambazo zina prevent. Kwa hivyo wakati ukimpa zile vaccination ambazo ni killed bacteria, mwili wako una respond, kisha inaweka memory cells. Wakati mwingine ukipata tu ile matone tone, mwili tayari sha act pap, Na inaisha ile ugonjwa. Hiyo ndio idea ya vaccination. Na hiyo inaonyesha umuhimu wa chanjo. Lakini mara nyingi sisi hatujui ule umuhimu, tunaenda tunapigiwa muhuri ili tupate sahali ya kusave, pengine badala ya 4,000 unalipa 1,000 unapigiwa muhuri. Unakosa kinga ya mwili ndani ya mwili wako, unapata maradhi. Nakumbuka kuna watu milioni 4 wametoka sehemu tofauti tofauti za dunia, na kila mmoja amekuja na nini? Na ugonjwa wake. Na watu wengine wanakuwa wazima, mtu pengine ana TB lakini huwezi jua, ama pengine ana Ebola huwezi jua. Kwa hivyo watu wanaweza kuambukiza, ama ana hepatitis ambayo inaambukizwa kwa jasho, na kule wajua ni msongamano, watu wana damu, mate, nini, vitu vyote hivi. Kwa hivyo kuna umuhimu wa chanjo katika matayarisho, na Sheikh Naaman tufanye bidii next time pengine to improve on that one inshallah. Sasa nataka tuingie kwenye ile karatasi yetu ambayo tumeiweka hapo. Nataraji sichukui muda mwingi. Katika ukurasa wa kwanza, katika zile herufi zilikuwa underlined baada ya these are medical tips, Yaani faida zile ndogo ndogo za kiafya ambazo utazitumia. Na hii karatasi kama vile alivyosema Sheikh Naaman kuhusu zile karatasi nyingine, iweke, uipitie, uisome na itakusaidia. Na mahali ambapo unapata itilafu utatupigia simu inshallah. Tawapatia namba yangu ya simu inshallah. Japokuwa mara nyingine inazimika zimika. Ama ikiwa tuma message mara nyingine kama sikupokea. Cold and flu, mafua na vikohozi. Kwa wale walioenda haji, wakifika Madina kwa ajili ya vikohozi na vichemuzi, mpaka utasikia ule msikiti mara nyingine kama unatetemeka. Ismail? Kwa ajili ya vile vikohozi na nini, mpaka utafikiri ule msikiti unatetemeka, watu wanakohoa na kuchemua na kila yani ni kama zawadi yetu pale ukitoka kule kila mtu lazima akohoe. Sasa tegemea bahati yako, utakohoa kidogo ukirudi Mombasa. Wengine hawaja nayo mwezi mzima, miezi miwili. Shida nyingine ya vaccination, hata mimi nimepiga kwa County Director of Health kuulizia, hata hizo vaccination zenyewe hakuna. Sasa sijui watu wanatufanyia maksudi kuhusiana na hizi chanjo, lakini hazipatikani. Mbili, mimi nimeweka kliniki yangu pale, lakini nyingine pia hakuna. Kwa hivyo ikiwa umepigiwa muhuri na bado na wiki, unaweza kuja pengine nikakusaidia. Kuna yellow fever, ikiwa hujapata yellow fever, uzuri wake inakupatia protection, kinga kwa miaka 10. Kumbuka lakini kama Sheikh Naaman atawaambia kuwa dawa sio inayotibu. Nabii Ibrahim alisema wa idha maridtu fa huwa yashfini. Ile ni sababu, na tuweke imani yetu vile vile kwa Mungu, na hilo ni sababu. Sasa mtu anachemua, mimi nachemua na kohoa. Njia gani nitaweka mikono? Tuambie tuweke mkono, si ndio? Na hii tushasomesha, tushafundishana hapa Masjid Mazrui wakati mwingine. Ukikohoa utaweka vipi mkono ili usimuambukize mwenzako, usimdhuru mwenzako? Utaweka hivi, si ndio? Unaziba mdomo. Afadhali uweke hivi. Bora zaidi pengine uweke hivi. Kwa nini nasema usiweke hivi? Mara nyingi sisi tuamkuana, si ndio? Utaenda umpe mtu mkono. Ama pengine sasa hivi nitolewa alua hapa ama tende, watu wasema jamaa nataka fadhila za mahujaji. Kila mtu atatia mkono, pengine nimechemua, nimekohoa, naanza kuambukiza mimi mwenyewe na kuambukiza wengine. Kwa hivyo hiyo njia nyingine. Handkerchief kuweka ni mzuri? Ni mzuri, si ndio? Bora zaidi ni tissue. Kwa nini si handkerchief? Utarudia, utakohoa, utaweka mfukoni kisha utarudisha tena, utajiambukiza tena, si ndio? Tissue ukipata unachemua. Nani amesikia katika sisi mbali na Basawad Green Hajj? Nani amesikia the Green Hajj? Sijui Kiarabu inaitwa Hajjun Ahdar ama sawa. Nani amesikia? Mashaallah. Siku hizi tutazungumzia habari ya Green Hajj. Kuna developments nyingi zinaendelea kuhusiana na mazingara na usafi.
Unajua vile tuko wachafu wakati wa haji. Tunakula, tunatupa, mifuko mifuko inatupwa, watu hawajali miti, mimea. Watu wanajali ndege tu zaidi, wale madushi wale watalisha. Lakini hatujali sana environment, si ndio? Na ukiangalia hadithi za Mtume za encourage sana mambo ya environmental conservation, si ndio? Musiue wanyama, yani musiinde, ukiinda kuna unalipa, si ndio? Msikatekate miti hata kwenye vita, Hii ni ku encourage watu about green. Na sasa imeenda watu wamefikiria namna ya kufanya the environment iwe green hata wakati wa haji. Mpaka yale ma building yakibomolewa, zile majabali yakibomolewa, tuna lose a lot of the vegetables, a lot of yani ile habitat na ecosystem zinaharibiwa haribiwa. Kuna vijidudududu pale na vijinyamanyama na videge ambavyo vinapoteza maskani yao kwa ajili ya kule kujengwa jengwa. Kwa hivyo siku hizi kuna mabadiliko katika fikra kama hizo, watu wanafikiria tofauti tofauti, na ndio hiyo fikra ya Green Hajj. Na sisi hata kama ni wachache, pia na wewe ujaribu ufanye usafi wakati ukienda kule. Ile mifuko mifuko jaribu yaweke, uya reuse, uyatumie tena badala ya kutupa. Jaribu chakula, mara nyingine ukienda kule Madina ukula chakula, wanakuwekea chakula kingi mpaka wewe mwenyewe unaona hichi chakula mimi sitoweza kumaliza. Mwambie punguza. Ama kaeni wawili mule pamoja ili chakula kisibakie kitupwe. Kwetu ni aibu, si ndio? Chakula kitupwe. Kwa hivyo watu waangalie mambo ya mazingara pia. Mbali na kuwa ni habari ya afya na mazingara pia tuangalie. Shida nyingine ni shida ya matumbo, kuharisha na kutapika. Na hii shida kubwa kwa wale hawajaenda haji. Kumbukeni vyoo si kama hapa utaingia choo vimejaa visita na wanaoswali ni watu 20. Kwa hivyo hakuna wasiwasi wa kupata choo. Kule ukienda vyoo ni vya foleni, si ndio? Ukienda Mina pengine ukifika pale waweza kukuta watu 6 wako mbele yako, wewe paka usubiri pengine. Kitu kimoja nataka kuambia. Ukimkuta mwenzako yuko nyuma yako pengine ameshikika zaidi kukushinda, patie nafasi. Hasa wazee pengine itakuwa aibu pengine aje aji. Ukiona mtu pengine amezidiwa kushinda, mwambie bana tangulia. Kuna tabia mbaya ya watu wa kwenda chooni kule. Wenzangu washaona. Mtu ameingia tu chooni mara mwenzake aanza kupiga piga mlango. Sasa wewe hujui mtu maskini ana shida gani? Wewe enda mpigia pigia mlango. Mpaka haji mwingine alikasirika akafungua ile mlango. Sasa hata kuona nini sasa wewe wabisha mtu maskini sasa atafanya nini? Vitu muhimu tuangalie upande wa vyakula. Tujaribu sana kule mambo ya nyama, kuku kila saa kila saa. Unajua watu wengi wanakula. Yule jamaa ameweka nyama tangu pengine asubuhi mpaka mchana. Kuharibika ni rahisi. Na temperature ziko juu sana. Kwa hivyo ile nyama mara moja kuharibika na inaweza kuletea shida. Ningependelea watu wazoee kutumia matunda na kuzoea kutumia maji kuliko kutumia vitu vya mafuta mafuta na manyama ambayo yanaweza kukuletea shida. Vile vile tusisahau kuosha mikono kabla ya kula, na tuoshe na sabuni ikiwezekana. Ukitoka chooni osha sabuni, osha na mikono sabuni, si kwa watoto tu, kuambia paka kwa watu wazima. Hii nikumbusha wakati ukienda msikitini, mara nyingi twabeba begi, twaweka ndani vitabu, pengine mswahafu, pengine weka sehemu ya viatu, tuweke sehemu ya sabuni, ili ukienda chooni at least upate kuosha mikono vizuri na sabuni. Sabuni gani mzuri? Tumezungumza hii habari ya sabuni
Jamani,
ya maji. Sabuni ya maji ni bora kuliko sabuni ya kipande, kwa ajili sabuni ya kipande inaweza kukurudishia zile viini ambavyo umeviweka ukatumia wewe. Kwa hivyo tumia ile ya maji, hata unaweza mpatia mwenzako mkasaidiana na haina shida. Tujihadhari, mara nyingine wanunua chakula ni kingi, umekila kikabakia, wasema hii ni mchana, sitaki kukitupa, unakiweka usiku.
Inaweza kuleta food poisoning ikakudhuru ama ikamdhuru anayetumia. Kwa hivyo jaribu aidha uchukue chakula kidogo, afadhali ule usishibe kuliko ule kingi, ama mwite mwenzako mule pamoja mumalize kile chakula. Sijui tufuatana, niko kwenye intertrigo rash harara, nafikiri ni ukurasa sijui wa pili. Hii shida iko sana. Utakuta watu wakitembea kule Maka kwa ajili ya kutembea kwa muda mrefu, hasa watu wanene wanene. Kama mara akitembea miguu hayaendi tena straight, anaenda kiupande kidogo. Utamwona anaji kuna mapajani, sehemu za juu, sehemu za makwapa, kwa wanawake kwenye vifua, kwa ajili ya hizi shida. Muhimu kuweka usafi wakati huko kwenye ihram, waweza tumia sabuni. Wakati huko kwenye ihram, kama kuna sabuni ambayo haina harufu, nafikiri Sheikh Namani akubalika. Kwa hivyo unaweza tumia, unaosha. Jaribu jipanguse, weke dry, kisha jaribu avoid jua wakati wote, tembea sehemu ambazo kuna kivuli. Mahali hakuna kivuli tumia mwavuli. Kunyweni maji mingi, maji ya Zamzam yako huko. Na tumefundishwa umuhimu wa kunywa maji ya Zamzam. Kisha vile vile kama wajijua una tabia hiyo ya kukatika katika mapajani, kukatika katika kwengine, nenda kwa daktari wako, wacha kuandikie dawa, beba hiyo dawa, lakini beba na karatasi ya daktari ya kuonyesha kuwa amekuandikia. Ukifika airport usije ukasumbuliwa. Mbali na hiyo dawa, unaweza kubeba madawa mingi mengine ya kujisaidia. Unajua kule ukifika pengine kwenda clinic ni kidogo mbali, pengine uko mgonjwa sana huwezi kwenda, mambo ya kusumbua. Kwa hivyo umebeba Panadol zako, umebeba Piriton, umebeba dawa za kujisugua za maumivu, bebeni. Lakini andikieni so that ukienda kule usije ukaambiwa umebeba dawa za kulevya. Kama una pressure, beba dawa zako za pressure. Una sukari, beba dawa zako, andikiwa na karatasi. Madawa mengine yoyote ambayo unahitajia, beba kabisa, uwe nayo. Kama haitokusaidia wewe, utamsaidia mtu mwingine, si ndio? Utapata thawabu ukimsaidia mwingine. Nyingine, heel fissures, mikato mikato ya miguuni. Na hii ni vitu vya kawaida sana kule. Ukifika Mina sana, watu wakianza kutembea tembea miguu inaanza kukatika katika. Na vile twavaa viatu vya wazi, ingia uchafu, mchanga, majasho majasho, inasababisha mkato, inasababisha uchafu kuingia na inakuletea matatizo. Kitu muhimu, ikiwa huko kwenye ihram hujaanza haji yenyewe, ama pengine umeshatoka haji, unaruhusiwa kuvaa soksi. Kwa hivyo vaa soksi, osha miguu yako vizuri na sabuni, maji ya moto, pangusa. Kama una mafuta ya nazi kidogo nyepesi, pake kwenye miguu, inarutubisha ile ngozi kavu. Kisha vaa soksi, tembea nayo na viatu closed shoes. Wakati uko ihram hukubali kuvaa soksi, utavaa viatu vako kawaida, utaomba Mungu inshallah, pengine na Mungu atatuhifadhi. Lakini wakati wa kuoga hakikisha umeosha miguu yako vizuri, umepangusa. Kama una sabuni ambayo haina harufu utaiosha nayo. Ukiweza kuroweka miguu yako kwenye maji muda wa dakika 10, 15, unapangusa. Kama unajua una tabia hiyo kama mimi, chukua dawa zako kabisa, ubebe. Ukifika umezidiwa, dawa ikiwa ina harufu marjan and na amani, naruhusiwa kupaka dharura. Kama ni dharura tapaka. Acute renal pain, wale wenye mafigo. Nilikuwa na sahibu yangu mmoja maskini Sheikh Ismail, pata shida shida maskini, pole utalipa ruksa nitaje Sheikh Ismail. Unajua mafigo mpaka unywe maji mingi na kule joto kali, toka majasho mingi, kwa hivyo mwili unakauka maji. Inatakikana unywe maji mingi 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 saa yote. Na maji yako ya Zamzam mashallah, kunywa, beba, kunywa saa yote. Utajuaje umekunywa maji ya kutosha? Nani ataniambia atajuaje umekunywa maji ya kutosha? Kwa njia ya mkojo utajuaje umekunywa maji ya kutosha?
Meupe. Mikojo ikianza kuwa meupe utajua kuwa umekojoa, umekunywa maji ya kutosha. Ukiona bado yako manjano, bado yako mazito, bado yana harufu, ujue hujakunywa maji ya kutosha. Kwa hivyo kunywa mpaka uone mikojo yako inatoka meupe. Sasa watu ambao wana shida ya mafigo, hasa wale wenye vijiwe vijiwe, wakifika mahali kama kule inaweza kukusumbua sana. Kwa hivyo maji ndio dawa kubwa. Na Sheikh Ismail atashuhudia hapa kuwa baada ya kuwa amepata hiyo shida alikunywa maji mingi sana ya Zamzam. Alikunywa mpaka tumbo ikawa na mashallah mikojo ikasafishika na ikawa sawa kabisa. Ukapata imani. Sasa kitu kingine ni kuhusiana na temperatures, ile umoto ulioko mwingi, joto likiwa jingi kwa ajili ya lile jua kali. Kitu cha kwanza ni kuwa utatoka jasho jingi, utaanza kuona jasho linatoka jingi. Kitu kingine ambacho ikiwa hukunywa maji na jasho laanza kutoka, mwili wako unaanza kukauka maji. Utaanza kusikia kisunzi kisunzi, utasikia kichwa kinauma. Mbaya zaidi ni kuwa maji yakipungua mwilini, hasira zinaanza kuwa juu. Maji yakiwa yamepungua mwilini, hasira huwa zawa, na kule hasira zangojea tu sababu. Kule hasira zangojea tu sababu. Yaani wewe utakuta kila aina ya watu, kila mtu ana tabia yake, na wewe utaona ile tabia yako ndio best. Kwa hivyo kila mmoja ni, lakini tufanyeni subra. Ukifika kule jambo, neno kubwa ambalo utaambiwa ni sabr. Sabr, sabr, sabr. Na ni kweli, yani zile hasira ziko juu, na kule kukauka maji kunazidisha hasira. Kwa hivyo sitachoka kuambia kuwa watu wawe wakinywa maji saa yote na wanywe maji mingi zaidi, haswa kwa ile hali iliyoko kule, hali ya joto iliyoko, ni muhimu watu wanywe maji. Nitawapa mfano. Tulitembea kutoka Maka, kutoka Mina tukaenda mpaka Arafa. Tukafika kiwanja cha Namira, Masjid Namira. Tulipofika Namira tukakaa mahali ilikuwa hakuna nafasi ya kivuli, tukakaa kwenye jua. Kwa hiyo rafiki yangu mwingine maskini akapigwa na jua mpaka akakauka maji, akaanguka, akakosa fahamu. Kwa ajili ya ile hali ya joto, mara nyingi mtu anapata paka ile kukauka. Unajua radiator ya gari? Radiator ya gari huwa ina maji ndani. Na yale maji wakati joto, ile joto la gari likizidi, inateremsha ile joto lake kwa njia gani? Kutoa ile maji kutoka kwa radiator. Ndio ile jasho lako linalotoka ina cool. Sasa inakuwaje ikiwa radiator itakauka maji? Siku hizi radiator nafikiri ni automated, hata hatuweki tena maji. Lakini maji yakiisha kwenye radiator gari inakuwaje? Ina overheat, si ndio? Siku hizi wale watoto wanasema umechemka, umechemsha. Wazee umechemsha. Unaanza yani gari ikikauka, ikiisha maji, ile gari inaanza ku overheat, sio? Ile temperature inaanza kupanda juu, inaanza kuwa moto, gari linaanza kuchemka. Sasa same thing na mwili wako, unatoa jasho, temperature ikiwa juu unateremsha ile joto kwa jasho, jasho, jasho. Mwili ikikauka jasho inakuwaje sasa? Temperature yako inaanza kupanda juu. Mwili inaanza kuwa, sasa unaanza kuwa na heat mpaka mtu anakosa fahamu, anaanguka. Kwa hivyo ni hatari. Na in case ukiona mtu yuko kwenye hali mbaya, pengine kwa ajili ya joto, mchukue umweke kwenye kivuli. Mwanzo mchukue umweke kwenye kivuli. Una maji, mwagie maji, mwagie, mwagie, mwagie maji, mwili uwe maji maji, at least msaidie. Mpatie maji anywe, anywe, anywe maadamu anafahamu. Mpaka uone at least hali yake kidogo ameamka, na umlaze sehemu ya miguu iweko juu, ile sehemu ya damu ipate kufika kwenye bongo. Sehemu gani muhimu sana katika mwili wa binadamu? Number 1. Mimi nazungumza kitabibu, sio kidini.
Sasa
Najua ni bongo ndio sehemu muhimu sana katika mwili kiafya. Sawa? Bongo. Na kawaida ukisimama bongo liko juu, si ndio?
Na ikiwa kuna shida ya mzunguko wa damu, circulation ya damu, damu kufika juu ni shida, si ndio? Lazima iende against gravity. Lakini miguuni damu inaenda kwa gravity. Kwa hivyo unamuinua ile miguu yake juu ili damu ipate kuteremka chini, ipate kufika kwenye bongo. Kwa hivyo hiyo njia moja ya kumsaidia. Tunaenda kwenye now general tips, medical tips. Tunamalizia malizia nafikiri. Follow health instructions, particularly those related to general and personal hygiene. Usafi. Tuwekeni usafi wa mwili wetu, tuwekeni usafi wa mazingara. Have clean and properly packed food. Zamani ilikuwa kuna shida Mina. Siku hizi nafikiri hakuna shida Mina. Zamani chakula Mina, watu wakitoka nje pale, vyakula vapikwa, usafi si mzuri. Unajua upishi ni muhimu upikwe kwa njia ya usafi. Na mara nyingine mtu ataona pengine wewe wadharau na dharau, hutaki kula mahali pachafu. Sio dharau. Mahali hata paweza pakuwa simple. Siku moja tulienda mahali kikundi, tukaenda kutoka Liwatoni tukaenda hoteli nyingine mahali. Bas ikawa mahali penyewe hakuna maji. Umeshaona? Nikashauri mimi nikamwambia hapa mahali si mzuri kula. Ikawa kidogo kuna mvutano, kwa nini wewe pengine? Nikamwambia sio udharau, lakini hakuna maji na si sawa mahali kuweka upishi na nini na mahali hakuna maji. Okay, ikaeleweka, tukaondoka. Lakini ni jambo muhimu, lazima tuzingatie. Mahali unapokula jaribu utafute mahali kuna mtu unaona wazi anapika, hana maji, hana choo, kisha wewe enda kula pale pale. Huwezi kusema Mungu amekudhuru, si ndio? Ama ni Mungu amekuletea ugonjwa. Mara nyingine ni sisi wenyewe tunajitakia, si ndio? Kwa hivyo lazima tufanye mazingira, na mazingira pia nyumbani lazima tuangalie mambo kama haya. Usafi wa mapishi, wa mpishi ni muhimu. Mtu apika pengine nywele ziko wazi, chakula pengine mtu ana vidonda vidonda mkononi, mafua. Ukienda hoteli mara nyingine hoteli kubwa, lakini ukienda ukiangalia mpishi maskini ana vidonda mkononi na anapika hivyo hivyo. Anaambia usiende jikoni bana, utaenda utokula chakula. Lakini ni mzuri uangalie chakula, pengine utaweza kurekebisha, si ndio? Na majikoni, sisemi nyumbani, lakini za mahotelini mara nyingi uchafu mwingi. Pengine mfanyikazi mpishi ameteta na bosi wake. Na hii kitu mimi nimeshaona. Ameteta na bosi wake, fujo nini nini, ameenda amechafua chakula. Kuharibu tu sasa. Na anajua wazi sasa kama ni kuharibu, kuharibu tu. Sasa yeye anaenda kudhuru watu ambao hawamo kwenye hesabu. Have clean, properly packed foods. Vyakula safi vimefinikwa vizuri, kula. Maziwa mashallah kule ukienda safi, matunda safi. Lakini matunda kitu kimoja itakuwa kama ndizi. Unachambua haina shida, unakula. Matunda tuseme kama apple ambazo ziko nyingi, grapes, mzuri ukiosha. Unajua mara nyingi zile fruits hazikukuzwa Maka, si ndio? Zinatoka wapi? South Africa. Pengine ama pengine nchi nyingine zote zimepigwa pigwa madawa. Ukiona ile fruit wallahi utafikiri imeanza kutoka mtini sasa hivi. Kwa wale walioenda, si ndio? Utaona sasa hivi yatoka mtini. Na ajabu yani matunda kila aina kule. Bas, lakini osha, chukua chupa yako ya maji osha. Maana wajua hizi matunda huwa zinapigwa dawa, si ndio? Mnajua? Ma herbicides, ma insecticides, ma nini sides zote zinapigwa. Na zinabakia pale, unazila na zinaleta sumu. Zinaenda kugandaganda kwenye maini yako na inaweza kuleta madhara. Kwa hivyo ukiweza kuchambua bora zaidi. Ukuweza at least osha ule kwa njia hiyo. Overexposure to heat, kama tulivyosema jua liko kali, kwa hivyo vaa vivuli, vaa mwavuli. Wakati wa ihram unakubaliwa kubeba mwavuli.
Haina neno.
Unabeba mwavuli, unabeba mwavuli, unatembea nayo. Haina neno. Unajimwagia maji, unakunywa maji saa yote. Mimi ningeomba safari na amani watu wasitembee. Joto jingi sana.
Joto inshallah.
Watu pengine wangepanda magari.
Watu watakwenda na mabasi. Kama wanataka kwenda kutembea tembea, maana joto litakuwa kali sana.
Watu waende na basi. Itakuwa joto sana na itakuwa ni hatari sana kwao.
Maana tenda katika mahali pa hatari sasa. Joto jingi.
Give due attention to the symptoms and transfer patient. Wakati umeona mtu ambaye yuko taaban taaban, usijifanye nimeelezewa bana, hii najua mimi nitafanya hivi hivi. Kule mahospitali ni bure. Watu wamebahatika mpaka wamefanyiwa maoperation kule kule. Kwa hivyo kama una hania hania zako pale, waweza zenda nazo kule ukabahatika pengine ukapelekwa theater ukafanyiwa free, ukatoka wewe usha save hapo. Lakini kwa watu ambao wako Ulaya kule, watu wanachukua ma insurance cover, wakienda wanafanyiwa kila kitu, hawana shaka. Lakini kila kitu cha madawa free, hospitali nini, kila kitu iko free. Kuna karatasi nyingine nataka tupitie kwa haraka. Ama ndio hiyo. Hii nini tushapitia eh?
Medical control.
Nafikiri kila yale ambayo nimekusudia kusema nimesema. Nafikiri kama kuna kitu chochote ambacho imebakia maswali mtaniuliza inshallah. Na madamu
Naam, nafikiri tumesikia, ingawa daktari sauti yake kidogo ndogo, si kama sauti zetu hizi. Sasa ni wakati wa maswali, na mimi naanza swali kumuuliza daktari. Mama zetu kama ulivyosema bwana daktari, wanapokwenda katika masala ya ibada hii ya haji, wataka kupatiliza zile fursa za kufanya ile ibada, yani mtu asikose kutekeleza ibada, na taban ya kwamba watakwenda kwa madaktari au kwa chemist kwenda kuuliza dawa zitakazowafanya wao wasipate yale masiku yao wakati wanapoingia katika haji. Sasa suala ni kwamba je, suala langu la kwanza, watu wana nasaha gani yani kwa yule mwanamke ambaye atataka kutumia dawa ili afanye ibada asipate siku zake? Kwa sababu kusema hivyo Sheikh, kuna baadhi ya kina mama huwa wanakwenda kwa daktari wanatumia zile dawa, alafu ghafla kule kule katika mambo yanakuja badiliko anapata, na mtu akawa atumia dawa. Kwa sababu mimi nishaona ya kwamba mtu akawa yuatumia zile dawa, sasa sijui huwa kuna tatizo gani mpaka kwamba yeye atumia dawa na vile vile ikampata. Sasa suala langu la kwanza hilo sijui utalijibu vipi?
Naam, shukran Sheikh Naaman. Muhimu ni kuwa mama kama yule aende kwa daktari wake. Unajua pengine mama ana pressure, ana sukari, pengine tayari ana dawa za family planning anatumia. Kwa hivyo kutakuwa na madawa ambayo yanaweza kuingiliana. Shida moja ambayo nimeona mwanzo, kina mama badala ya kwenda kwa daktari kuchukua ushauri, wanashauriana baina yao. Mimi nilitumia hii dawa na wewe tumia. Na hii ni shida ambayo iko kila mahali. Mtu utamwandikia dawa mzuri, nenda tumia nyumbani, wewe umemwambia daktari, ataenda kuna madaktari 10 wengine ambao maskini hawana elimu lakini wana hamu. Kwa hivyo atamwambia usitumie hii daktari, hii dawa ina nguvu, tumia hii. Anabadilisha, kisha inaleta shida. Kitu kingine ni kuwa mara nyingine mama anaenda chemist, anachukua ushauri kwa chemist. Pengine ni mtu anaenda kwa chemist, unajua hizi chemist nyingi hakuna pharmacist pale, si ndio? Wingi walioko pale ni mtoto amemaliza form 4, ajua kusoma soma kidogo zile karatasi, ameonyeshwa onyeshwa, ameambiwa dawa hii ni ya hii dawa ni. Sasa wewe ukienda wewe unaona zungumza na daktari ama zungumza na mtu qualified, lakini wingi wao ni watu wa kuuza tu. Ni kama mtu ambaye wauza mashati na nguo na carpet, ukimwambia unataka carpet gani, atakwambia nunua hii carpet mzuri, si ndio? Kwa hivyo hiyo ni shida ya pili. Shida ya tatu ni kuwa mwili wa binadamu wakati wa stress unabadilika. Pengine mama damu yake kawaida yaja tarehe 5 kila mwezi, tarehe 5 ikija pengine 4, 3 ama 7 kila mwezi. Lakini kwa ajili ya ile stress ya kusafiri, kwa ajili ya stress ya ibada, pengine zahma na nini, zile damu hubadilika. Ndio mimi mara nyingi nawaambia kina mama, usingojee mpaka ile siku ya mwisho ndio anza, anza mapema dawa zako. Nafuatiliza wiki, wiki mbili kabla hujasafiri, tanguliza ufuatilize.
Kabla safari.
Heri utumie dawa zaidi, lakini ufanye ibada yako kwa vizuri kuliko ujinyime. Pengine wajua mimi damu yangu, wengine wanakuja mimi wajua damu yangu bana, leo si ni tarehe ngapi leo?
Tarehe 4, tarehe 5. Inkuja tarehe 5. Kwa hivyo takuwa nishamaliza haji mimi. Kwa hivyo haina haja ya kutumia dawa. Mwambia hii damu itaweza kubadilika kwa ajili ya misukosuko iliyoko kule. Kwa hivyo heri jitumilie dawa pengine, ama heri ufanye hivi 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 ujikinge, rather than ungojee ufike kule mara bap mambo yamebadilika. Sasa utafanya nini? Unajua mambo akina mama magumu mengi. Naam, kuna swali jingine, ngoja sijui nijibu hii hapa. Anasema mimi ni mtu mzima, sipati ada zangu, ikinijia nikiwa huko. Ndio haya sasa, unajua afadhali ubebebebe akiba akiba sasa. Lakini umri wa miaka 57 si rahisi. Kama imestop sasa ikija pengine mambo yake.
Magonjwa labda.
Lakini beba pia dawa, yani in case intokezea damu usiweze kuzuia ibada yako, shaka shaka nini, beba utumie, yani ikifika wakati huo. Naam. Naam, sawa.
Kwanza ningependelea swali likiulizwa
Oh, sorry.
Alafu swala langu nauliza, kuna watu hutishana kwamba hizi chanjo ukienda kupiga itakupa homa wewe, waweza kushindwa kama kusafiri. Vipi habari?
Naam, hizi ni swali imeulizwa ni kuwa kuna watu wanaohofia kuwa wakidungwa chanjo huenda wakapata homa homa. Mwanzo nataka kueleza kitu kimoja. Lazima tujue tofauti baina ya dawa na sumu. Dawa ni kitu ambacho kina manufaa zaidi kuliko madhara, na sumu ni kinyume ya hivyo. Kwa hivyo dawa kama hii ya chanjo ina manufaa sana. Mfano, ikiwa leo sindano ya kukuzuia upate TB itakuzuia wewe pengine 50% chance usipate TB. Lakini madhara yake ni kuwa inaweza ikakupatia homa, na homa yenyewe ni kwa siku mbili. Wewe kwa fikra yako utaiweka wapi hii dawa? Je, niitumie hii dawa nipate uwezekano wa kujikinga, au nisitumie ile dawa nipate uwezekano wa kupata TB lakini nisipate homa ya siku mbili? Mimi kwa fikra yangu ni kuwa heri nipate hiyo homa ya siku mbili ambayo niko tayari nayo na ambayo nikitumia pengine paracetamol itatulia, lakini nijikinge na ugonjwa wa TB. Hiyo ndio fikra ya madaktari na fikra ya utabibu, na ni fikra ya mtu yoyote ambaye ana akili. Na sisemi kuwa hizi dawa hazina side effects, ziko na side effects. Na ukweli lazima tuambiane, kuna nyingine side effects nyingine ni mbaya. Lakini uwezekano wa kutokezea pengine katika watu 10,000 watu wawili ama watatu waweza wakapata side effect. Okay, lakini faida yake ni nyingi na ni bora afadhali mtu adunge apate ile kinga kuliko kuhofia side effect ambayo ni chache sana, ijapokuwa kweli inaweza kutokezea.
Sasa kuna swala moja, wengi wetu tunaokwenda katika society zetu huwa kuna maradhi ya sukari, maradhi ya pressure, au ikiwa si sukari ni pressure. Sasa na wajua kwamba wewe chakula vya kula kule ni wali, kuku, kabsa, shona, labda kuna ile mikate ya Kiarabu ile, shona, na full na hivi. Chakula ni vile ambavyo havikosi ndani yake vitu. Sasa je, na wakati mwingine okay, yani iko mikate ya watu sukari ambayo maana yake yauzwa. Sasa unapokwenda mahali kama Mina, ima unabebe ubebe, kwa sababu chakula cha Mina ni chakula, ni wali na kuku na nyama na kila kitu. Unaona? Sasa suala katika hali hii, wamshauri vipi huyu mgonjwa anayekwenda haji mwenye sukari, ushafahamu, au mwenye pressure na hali ya mazingira na environment ambayo iliyo kule, ale atakula vipi, atajikontrol vipi? Na katika kujipima kwake sukari na kukontrol pressure yake na vyakula ni hivi, na lile jua wajua ya kwamba tushaambiwa jua litakuwa kali la siku za haji yaweza kwenda mpaka 52, lakini huwa hawatangazi. Naam, mpaka 47, maana yake mutahisi ya kwamba wakati mtakapoingia airport, pamoja na kwamba itakuwa ni usiku, lile vuke na moto ambalo litakuwa lapiga na hali yako itakuwa ni usiku. Sasa suala katika hali hii, mwenye maradhi haya mawili, je, yani ya kwamba wampa mwongozo gani katika kutumia kwake vyakula na kukaa kwake?
Naam, shukrani Sheikh Naaman. Swala alouliza ni kuwa Tutampa mwongozo gani mtu mwenye presha, mwenye sukari, pengine mwenye moyo, pengine mwenye gout na maradhi ya arthritis? Tutampa mwongozo gani kuhusiana na chakula mgonjwa kama huyo? Mwanzo ni kama vile tulivyosema, matayarisho yetu ya haji yana kasoro. Ni kuwa matayarisho haya yanatakikana yafanyike mapema. Na katika matayarisho yatakikana mbali na kufunzwa upande wa dini na upande wa hukuma, pia yatakikana tufunzane upande wa matibabu na upande wa lishe. Hiyo ni kosa moja ambalo tungelikuwa tumelitatua tangu hapa. Ili yule daktari anakuambia ilhali kuwa anajua kuwa chakula fulani kinapatikana Mina, chakula fulani kinapatikana, na unaweza kufanya namna hivi na hivi wakati ukifika mahali kama kule. Hiyo njia ya kwanza. Njia ya pili tunaofanya ni kuwa siku hizi baadhi za misafara wanachukua wapishi, ambao wale wapishi of course ni watu ambao hawana elimu ya upande wa matibabu, lakini ikiwa watashirikiana na madaktari ama na nurses ama watu wenye elimu ya tiba wapate kuelezewa.
Naam.
Na ndio maana hino medical form inakuja, vyakula gani vinakufaa, vyakula gani havikufai, pia inaingia. Katika msafara wetu yule mpishi anaambiwa kuna watu watatu wana ugonjwa wa sukari, kwa hivyo chai yao utaifanya hivi asubuhi, kwa hivyo mkate wao utakuwa namna hii, chakula chao utakipika namna hii. Hiyo njia moja. Njia ya tatu sasa, ambayo sasa ndio njia ambayo inayotukabili sisi, pengine hatukujitayarisha, mgonjwa hakutayarishwa, amefika kule sasa ndio waona mwanzo vyakula ndio hivi, atafanya nini? Mwanzo kuna neema moja ambayo kule tunaipata ambapo huku hatuipati. Neema ya kufanya exercise ambapo hapa hatuipati. Wajua hapa mtu pengine ana gari lake, pengine mtu ana uwezo wa kupanda tuktuk, wa kupanda matatu, pengine msikiti kila kitu ni karibu nini. Kule kila kitu ni mbali, kila kitu ni hatua. Kwa hivyo exercise inazidi. Na mimi vile nilivyoona mimi wagonjwa wangu wakati wakifika kule, nimekuta sio wote, lakini percentage kubwa yao control yao inakuwa bora zaidi kuliko vile ilivyokuwa hapa. Kitu muhimu ni kwa mtu mwenye sukari ajijue yeye chakula chake, miko yake tangu hapa ni ipi. Wajua watu wenyewe pia hawajui. Mtu aona miko yake ya ugonjwa wa sukari, yeye ni kula mkate wa brown na mboga na kuchemsha vyakula bas, hakuna chakula kingine. Na sio sawa hivyo. Lazima mtu apate mafunzo mazuri ya kuelezewa jinsi ya kula. Na hatuwezi kueleza hapa session nzima ya mtu wa mgonjwa wa sukari. Lakini kitu naweza kuwaelezea ni kuwa chakula cha afya kwa kila mtu ni balanced diet. Balanced diet yani chakula lazima kiwe mchanganyiko wa vyakula. Shida yetu ni kuwa vyakula vyetu vingi ni starch, yani kama ni wali, ni muhogo, ni viazi vimechanganywa na mafuta, yani nyama, mchuzi na nini nyingine. Pengine hiyo ndio vyakula vyetu vingi, si ndio? Yani kila kitu kimetiwa mafuta. Sasa mtu akishakula kile chakula ashashiba, akikaa kando sasa ndio anakula matunda. Sasa ile inaitwa dessert, yani sio chakula kile, hii ni starehe tu unakula. Na ilhali ile dessert ni sehemu ya kile chakula. Kwa hivyo unaweka vipakulio vako viwili vya mchele, kama ni wali, kama ni sima, kama ni muogo, unapakua. Unapakua kama ni unapenda samaki, unaweza kula samaki, unaweza kula nyama, lakini kwa kipimo. Ikiwa una mizani yako nyumbani unapima kulingana na uzito wako, kulingana na shughuli zako, kulingana na activity zako, pengine 60 grams. Wangapi wetu wanapika wana weighing scales nyumbani? Hakuna. Ustadh Ismail hana weighing scale. Kule Kamongoa wapimwe bana. Pole. Ngoja kidogo nimalizie hii. Wajua Sheikh Ismail pia ni ustadh wangu. Sasa upande wa chakula ni hivyo, lazima tupime chakula, na sio kuwa umelipa rial 10 umewekewa kile chakula lazima ukile chote ukimalize. Kama ninavyosema, itisha mwenzako mule pamoja, mgawanye, mpunguze kile chakula, watu kula sana.
Maana shida yetu kubwa hapa, hata ukifanya statistics sasa hivi hapa utakuta overweight na obesity iko very high. Kwa hivyo lazima tujicontrol upande wa chakula, na kule ni mahali pazuri pa kujitrain kula chakula. Tupunguzeni, tuanzeni kule, tukirudi tushapata training. Iwe ni faida moja tumepata ya kwenda haji. Na
Swali
kuna mama amerudia amesema hajaelewa. Mimi sipati kabisa mathala. Ikija nitafanya nini? Yaani anasema yeye hapati damu, lakini ikija nifanya. Ninasema mimi beba dawa. Imani yangu ni kuwa hutopata, lakini ukipata utatumia hizo dawa. Ama nenda uzungumze na daktari wako umuelezee ili apate kukusaidia zaidi. Lakini mimi kama hakuna shida nyingine yoyote, naona bora ubebe dawa uziweke, in case inkuja utatumia, lakini uwezekano wa kuja baada ya miaka 50 na kuwa imesangaa, uwezekano wa kurudi si rahisi. Naam.
arthritis.
Naam. Naam, anauliza chakula kuhusiana na ugonjwa wa arthritis. Wewe enda haji.
Enda haji.
Enda haji. Naam, ugonjwa wa arthritis kuna aina nyingi za arthritis. Kuna arthritis inaitwa gout arthritis, gouty arthritis. Na gouty arthritis ni aina ya arthritis ambayo inaathiri watu wanene na sana inadhuru vidole, hasa kidole cha gumba. Lakini daktari wako atakwambia ni arthritis gani uko nayo. Kwa hivyo ukiwa na gouty arthritis tunaambia mtu asitumie nyama ama apunguze kiwango chake cha nyama ama proteins in general. Na tunamwambia apunguze kilo zake, apunguze mizani yake na atumie maji kwa wingi na matunda kwa zaidi. Kwa hivyo katika magonjwa sio tu kupunguza vyakula, kuna baadhi ya vyakula ambavyo vinasaidia. Kuna magonjwa yanaitwa osteoarthritis. Osteoarthritis ni aina ya arthritis ambayo inatokana kwa ajili ya umri. Wajua baina ya mfupa na mfupa kuna nyama, na baina ya nyama na nyama kuna maji, na ile maji na yale nyama inazuia ile mifupa kukwaruzana. Kwa wale wanaojua magari, wale nini wanaita ball joints. Zile ball joints zinazunguka kwenye oil ambayo inazuia kukwaruzana, na ndio pale wakati ile gari inakwaruzana na mifupa. Utaona mtu akikwambia akifanya hivi, akiinua anasikia sauti fulani kara kara kara. Sasa hiyo ni osteoarthritis, na hiyo osteoarthritis mara nyingi inakuja kwa umri, na mara nyingine inafuata familia, it is genetical, na mara nyingine inakuja kwa ajili ya uzito. Kwa hivyo njia ya kupunguza uzito inasaidia. Exercise ambazo hazitohusisha hicho kiungo kilichoumia inasaidia. Tuseme arthritis yako ni ya vidole, unafanya exercise za miguu, unaipa nguvu miguu yako, unaifanyisha, inasaidia. Unapunguza mafuta, unapunguza ma starch, unaongeza matunda, na inakusaidia kule kupoa. Na kumbuka kuwa si chakula peke yake, pia lazima ubebe dawa zako. Daktari wako atakwambia utumie dawa hii, dawa hii wakati ukisumbuka. Utatumia zile dawa zako, utabeba na karatasi ya daktari wako kusema kuwa hizi dawa umeandikiwa wewe kwa madhumuni ya ugonjwa fulani na kuwa unatakikana uzitumie. Naam.
Ustadh,
Naam.
swali mawili tu. La kwanza kuhusu hicho kiwango cha jua. Kuna watu wakitembea tu jua la kwetu tu mara tayari kichwa cha uma. Sasa kule sijui ikiwa jua liko aina hiyo, na ikiwa mtu ana tabia ya kutembea juani kule la kwetu kichwa tayari cha uma, sijui tatizo hili mtu ataanza kulitibu vipi, na je apatikanapo pale katikati ya tawafu na kichwa cha ngoma mpaka ajue afanye nini? Hilo ni jambo la kwanza, swali la kwanza. Swali la pili kuhusu ugonjwa ambao umesema wapatikana sababu zake ni jasho, pale kuna watu wengi, watu wanatoa miili yao imeshikana, sijui hii tatizo nalo tutalitibu vipi la hayo majasho?
Naam. Swali la kwanza ameuliza ni kuhusiana na jua na kuumwa na kichwa.
Yaani kuna watu wana tabia wakiumwa na wakipata tu jua wanaumwa na kichwa. Na jua la hapa tayari linamuumiza, je jua la huko? Sasa tunasema hivi. Ndio maana tunasema na si watu wanaumwa na kichwa peke yake. Kila mtu ni muhimu abebe mwavuli wakati jua liko kali. Mwanzo. Pili, tafuta sehemu ambazo kuna kivuli ili utembee kwenye kivuli uavoid sehemu za jua. Ya kwanza tumesema mwavuli. Ya pili tumesema kivuli. Ya tatu tumesema habari ya tawafu. Tawafu si lazima ufanye sehemu ya chini ya tawafu. Kwa wale wenye walioenda haji wanajua kuna sehemu za juu, katikati ambazo unaweza fanya tawafu na pengine ukapata kivuli. Hiyo ni kitu ya kwanza unaweza fanya. Kitu ya pili unaweza fanya tawafu si lazima ufanye mchana. Unaweza fanya usiku, si ndio? Hata mimi ningependelea kufanya tawafu usiku na hii jua. Kwa hivyo ikiwezekana Sheikh Naaman, tawafu watu wafanye usiku ya.
Itategemea maanake daktari na ule wakati ambao tutakaoingia, kwa sababu ikiwa itakuwa tunatoka mapema, yani ya kwamba ala alaqali tuweza kufika Makka kabla alfajr kama saa 9 saa 10 ambao karibu wakati wa alfajr, na wakati huo watu wakipumzika kama manake saa 1 huwa wakati ambao labda utakuwa ni mzuri kwetu sisi kulingana na schedule ya safari yetu. Tawaf tuweza umra za kufanya saa 2, Saa 2 mpaka saa 5 tutakuwa tushamaliza, itakuwa tamizi, kwa sababu kwamba kidogo patakuwa hapa jamu, maana tukianza tawaf mpaka tukimaliza, tukija sa'i hakuna jua.
Asubuhi.
Kwa hivyo nafikiri by saa 2 mpaka saa inshallah, ikiwa kutakuwa hakuna tatizo, saa 4 5 tutakuwa tushamaliza kabla dhuhuri, lakini ni uzuri inshallah.
Nakumbuka katika taalimu mutaallim tumefunza tuwaheshimu walimu. Sema innal muallima wat-tabiba. Naam, kila umana.
Au
Naam. Maadamu mtu ni mgonjwa na yuwatumia dawa na yuko kwenye stable condition na daktari ameona kwa anaweza kwenda, basi ni sawa inshallah. Na huko tapata Zamzam, maji ya Zamzam inshallah itaondoa madepression yote inshallah. Naam.
Nasema ana dawa za high blood pressure na ile karatasi ya daktari huna, na siku nyingi watumia na unaenda chemist unanunua watumia. Itakuwaje? Atakupata hiyo karatasi tena?
Njoo takupatia karatasi. Njoo takupatia karatasi.
naam inshallah.
Ameuliza kama mtu ana karatasi ya daktari kuhusiana na dawa, namwambia njoo tutampatia tu karatasi. Lazima kwa wale ambao ni wagonjwa kila mtu abebe karatasi yake ya daktari na dawa zake. Wajua ukifika airport utaulizwa hizi dawa ni za nini hizi. Okay, wataelewa, lakini ile kutoa ile shaka nini, beba karatasi tu. Naam. Auliza miavuli kule mtapewa ama mtanunua? Kule miavuli kule Saudi government mashallah wao wanatusaidia sana. Mara nyingi vitu vingi wao wanapewa. Mimi nakumbuka tulipewa miavuli karibu hata sijui mingapi njiani. Kwa hivyo utapewa, na hata kama utopewa utaweza kununua. Naam.
Jamani, kuna tangazo muhimu sana kwa mahujaji.
Kitu kimoja tumezungumza habari ya mobile. Watu wabebe mobile, watu wa save numbers wakifika airport kule, ukifika Jeddah, jambo la kwanza tafuta namba ya Sheikh Naaman usave. Na Basawad na nani usave kabisa. Usije ukafika mahali unkwama hujui, pengine watu watapotea pale pale Jeddah tu. Kwenye basi tu watu waanza kupoteana pale pale. Naam. Atakupatia namba yake ya Saudia kule.
Naam. Naam, waruhusiwa
Naam.
Bwana daktari, utakuwa na sisi wakati wa haji ama?
wakati wa haji inshallah, ingawa maana yake yeye asafiri kwa upande mwingine atakuwa kidogo kipando na sisi, lakini wakati wa hija tutakuwa naye mahemani pamoja na insha Allah.
Hata Makka pale tutakuwa hatuko mbali na wao, tutakuwa inshallah tuna mawasiliano na yeye, na likitokea lolote, nafikiri umechelewa ndugu yangu Ahmed, ya kwamba tutakuwa naye, tutawasiliana naye na atatutibu inshallah.
Nitabeba namba yangu ya simu, tutawasiliana inshallah.
Vile vile kuhusu masala ya simu, hizi laini utanunua laini ya kule ama itakuwa laini hii hizi?
Laini ya kule, alafu ilikuwa nasema kitu kimoja, manake mara nyingi simu au manake zile hizi plug mara nyingi Saudia huwa hakuna za tatu, za mbili. Kwa hivyo ikiwa yeye chaja yako ni ya meno matatu, tafadhali nunua ya meno mawili, kwa sababu imma au ununue nini hiyo chaja ile adapter au socket, alafu ukiweke hapo ambayo yenye meno miwili. Lakini Saudia siku zote hakuna ya meno matatu, ni ya meno mawili peke yako. Kwa hivyo maana imma uwe na adapter au imma uwe na nini na ya meno mawili peke yake chaja, hakuna meno matatu. Naam.
Naam. Ameuliza habari ya chanjo. Ikiwa hujadungwa sindano, muhimu uende udungwe. Bado mko na 1 week. Kuna wiki moja at least tadunga, itakusaidia hasa inshallah sababu ya kupata kinga.
Ajipime kwanza kama zamfaa ama zimfai.
Ujipime. Hakuna njia, auliza kama waweza ukapima ukajua kwa dawa itakufaa ama haikufai. Hakuna njia ya kupima kujua dawa hii itakudhuru ama haikudhuru. Ni njia iliyoko ni utumie, ukiona umepata madhara ndio tutajua itaku.
Na nafikiri ya kwamba mpaka hapa tumefika, tulipofika itakuwa ni kikomo na wakati huenda, na tutarajia kwamba darasa letu la leo ilikuwa ni darasa ambalo muhimu sana katika safari yetu, na tumepata bahati kubwa ya kwamba tuna ndugu yetu daktari wetu Dr. Ashraf ambaye tutakuwa naye biidhnillah katika hali kama hii, na Mwenyezi Mungu amhifadhi. Ni neema alhamdulillah, na mengi tumeyazungumza, na yule pengine ambaye ana lolote ataka au ana tatizo lolote la kiafya aweza kumuona hospitali yake iko hapa Makadara, Kisima Chemist. Kisima Chemist Makadara, opposite au karibu na Makadara Chemist, kabla hujafika kuna Kisima Chemist, ni chemist maarufu yuko pale, aweza inshallah kwenda kumuona. Na kitu kimoja kilichoko ya kwamba kuna hizi fomu ambazo nafikiri kila mmoja ampawa. Tafadhali tungeomba ya kwamba kama itawezekana tuzipate, zijazwe fomu kama hizi, ziletwe hapa, na tutapata fursa katikati ya wiki pengine sisi na Lakh Basawat na daktari tukae tumuonyeshe hizi karatasi ya kwamba tuna wagonjwa sampuli hii, watu advise vipi, tukae naye vipi, tutangamane nao vipi inshallah. Kwa hivyo ya kwamba tuwaomba ikiwezekana kesho biidhnillah hizi karatasi zijazwe ziletwe hapa ili tuone ya kwamba daktari atatupa advice gani inshallah. Natarajia kwamba kina mama watakwenda majumbani mapema,
Kesho programu
na kesho program ya kesho inshallah tutaendelea na darasa yetu, na itakuwa ni darasa ya mwisho katika kuonyesha kidogo mukhtasar namna ya kutekeleza umra, na vile vile tutataja masala yanafungamana na nini na haji insha Allah.
ya mwisho.
Alafu itakuwa ni kuelezana mambo yanayohusiana na safari yetu, vitu gani utabeba, vitu gani manako usibebe. Kama tulivyosikia hapa, mtu aweza kanunua mwavuli hali ya kwa airport, akifika mwavuli au mtu atasema kwamba natukua vishete au donasi nitakwenda kula kule. Ukiingia nazo airport umbeba, utaambiwa vitatupwa vile, alafu utakuwa mnapawa hadia utalia, au mtukua lotion waitia ndani ya begi wapita nayo ndani ya ndege itatupwa. Kwa hivyo kuna vitu vya kutia ndani ya begi kwenye lile la mzigo Na kuna vitu ambavyo waweza kuruhusiwa kuingia ndani ya ndege na mengine ambayo tutakaozungumza katika darasa ya kesho inshallah. Sheikh, naona nitakupa fursa ya mwisho.
Na katika hizi fomu za ihram, sasa mtu ataka basi sheikh hawezi kujaza hii fomu kujaza, labda huyo daktari hawezi kujaza
Naam. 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 Hapa suala laulizwa muhimu na Sheikh Muhammad ya kwamba je, hii fomu ambayo tumpawa ambayo yataka kujazwa, daktari hawezi kuijaza Dr. Ashraf? Tukusubiri wewe.
Oh, naona wajibu wewe. Aida, takujazia tu ukija clinic, lakini kumbuka kuna vipimo pia tunataka katika mambo ambayo tutafanya ni blood group. Tujue damu yako ni aina gani. Ikitokezea emergency, at least hatuombi kuwa kutatokezea shida, lakini ikitokezea damu yako inajulikana tayari, damu yako ni O positive ama ni B positive ama ni nini. Tuwe tayari tayari, at least tuonekane kuwa sisi tumejitayarisha, sio tumeenda haji kiolela olela tu.
Naam.
Mtu asema sema kwa tutakuja kuonesha pale ihram.
Naam.
Sasa sisi tutakuwa
Namna ya kuvaa ihram, Sheikh Salim anleta ihram, hatukupata wakati, lakini tutamsumbua tena kesho azilete. Kesho tutavaa ihram, nitavaa mimi muone namna inavyovaliwa. Kesho tutaonesha namna ya kuvaa ihram na namna bega lako utaliweka wazi sampuli gani. Jamani, tumaliza na kina mama atakuwa na majumbani, tutaomba mwenye maswali yoyote.
ya kwanza. Je, gharama yani aweza kutupa figa ya kwamba ndio na pesa fulani?
Aya, suala jingine, kina mama sikizeni. Suala la ulizwa hapa, je, mtu akiamua kwenda kwa Dr. Ashraf kwenda kujaziwa hii fomu, je, gharama zake kwa ujumla zitakuja ngapi? Ili lao mtu atatoka kwenda kwa Dr. Ashraf ajue ya kwamba nenda na senti gani naweka kwenye kipochi.
Kwa dola ama kwa Kenya shilling?
Kwa Kenya shilling. Auliza kwa dola au kwa Kenya shilling?
Unajua hapa haji wa watu wazungumza kwa dola tu. Si Sheikh Naaman alikwambia Isau. Wallahi, yani kawaida huwa tuna charge tu 300 kwa hii form kujaza. Pamoja na hiyo damu utafanyiwa.
Naam, dokta asema hii fomu kujaziwa na kupimwa damu ni shilingi 300. Kwa hivyo ni kwa ajili ya afya yako kujijua, ni bora uende ukafanye, angalau ukimaliza utupigie simu ili manake tutukue, au utakapokuwa umfanya akakujazia, iwache kwa Dr. Ashraf. Iwache kwa Dr. Ashraf, mwambie sisi tuna kina Ustadh Naaman, ataiata pale, sisi tutakwenda kwake yeye. Naam.
Inaweza kwenda kwa daktari yoyote.
Pia aweza kwenda kwa daktari yote, si lazima. Naam, nafikiri tumaliza. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Tusubirini kidogo, mwanzo tuwapa fursa kina mama watoke ili waende majumbani, na wale ambao wana aila zao wasubiri chini.